Mkoa wa Shinyanga ni kati ya mikoa ambayo ina tatizo sana la ukame. Kwa nini hatupati mvua za kutosha? Na hii yote inasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na tatizo la ukataji miti katika mkoa wetu. Inawezekana ni kwa sababu ya dhana potofu au imani potofu au kukosekana kwa elimu. Kwa hiyo kama serikali tukasema katika kuadhimisha miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ni vema tukafanya shughuli mojawapo iwe ni upandaji wa miti. Halmashauri zote, na niwaagize watekeleze agizo la upandaji miti zaidi ya milioni 1.5 kwa vitendo. Nami nitapita kukagua katika kila halmashauri, lakini pia waitunze.
Tumeanza kutekeleza maelekezo ya serikali juu ya kuhakikisha kwamba miti inapandwa kwenye halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Hatua ambazo tumezichukua ni pamoja na kuelekeza zaidi kupanda miti ya matunda ambayo kwa sehemu kubwa sana itasababisha kuwa na lishe bora, lakini pia tumeelekeza sana kibiashara.
Uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana kwa sababu eneo letu hili limekuwa kama ni eneo ambalo kama peupe, yani miti hatuna miti, kwa hiyo ni zoezi zuri. Hii miti itatusaidia kama kutunza mazingira, lakini pia mvua itakuwa inanyesha kwa sababu eneo hili limekuwa hata mvua ikinyesha na inapeperuka, inaondoka, inaenda kunyesha zaidi mjini. Kwa hiyo upandaji wa miti utasaidia sana kwa sababu miti huwa inavuta mvua.
Upandaji huu wa miti pia tumepata kitu kwamba hata nyumbani tutaendelea kufanyeje, kuendelea kupanda miti. Shinyanga ni ukataji wa miti ni mkubwa tofauti na upandaji. Kwa hiyo kuna ile tabia ya ukataji. Kwa hiyo inadhihirisha wazi kwamba muungano ni kitu ambacho ni kitu cha msingi sana.
Tupande miti kwa wingi ili mradi tuweze kuepusha majanga yanayotokana na ukataji wa miti na uharibifu wa mazingira. Tunapopanda miti tunatunza mazingira.